Tumepiga kura kwa amani, si ni kweli? Nawashukuru sana, mulitupatia kura ya MCA, mukatupatia kura ya wabunge, mukatupatia kura ya Papa wa Roma, mukatupatia kura ya Makelo Lusaka awe gavana wetu, ndio huyu, si ni kweli jameni? Alafu mkapatia kura Hustler. Eh? Sasa nyinyi watu wa Bungoma, nyinyi mnajua huyu Hustler sasa ni rais. Eh? Sikize. Sikizeni yale mambo mumefanya watu wa hapa Bungoma, yale mambo mmefanya kwa kupiga hii kura, mumefungua ukurasa mpya wa siasa ya Kenya. Tukienda mbele, sio lazima baba yako ajulikane, sio lazima mama yako ajulikane. Bidii na Mungu na hawa wananchi wanaweza kukufikisha mahali popote. Mnanielewa jameni, watu wa Bungoma? Mnanielewa? Sasa mnajua, sasa mnaelewa kama huyu kijana ambaye alikuwa anauza kuku barabarani anaweza kuwa rais, hata wewe my friend unaweza kuwa kitu katika taifa hili la Kenya. Nyinyi mnanielewa?
Our good brother Wafula Chebukati has set a new standard for public servants in the Republic of Kenya. That we can resist bribery and blackmail and intimidation and threats and serve in accordance with public interest as a public servant. And I want to say Chebukati is the hero of this election. Si ni kweli? Yale mambo Chebukati amepitia, ile hongo amehaidiwa, ile vitisho amepatiwa na amekataa na akasimama imara, Chebukati ameweka kiwango mpya ya wafanyikazi wote wa serikali katika taifa letu la Kenya. And we can proudly say that Kenya is finally getting to the place where the truth and justice and public servants can serve, knowing very well that what they do, as long as they are doing right, will earn them a place, not just in the history of our nation, but will also earn them a place as of respect as public servants. Independent Electoral and Boundaries Commission have also set a new standard for our independent institutions. Tuseme ukweli, IEBC katika uchaguzi huu wamefanya mambo ambayo haijawahi kufanyika. Wamefanya uchaguzi wa huru na wamefanya uchaguzi wa wazi. If there is a transparent election that has been held in the Republic of Kenya, it is the one of 9th of August 2022. Kwa sababu sisi wote tulipiga kura na hiyo hesabu yote ikawekwa kwa public portal. Hakuna mtu amesema Ile ilitangazwa kwa polling station haiambatani na ile iko kwa public portal, si ni kweli? So the IEBC, I must say, has set a new standards of performance for all our independent institutions. We expect all the other institutions to measure up to the standard that has been set by IEBC. Nataka niwashukuru tena Wakenya wote kwa sababu ya uvumilivu na kwa sababu ya kuweka amani katika taifa letu la Kenya. Tunaweka kiwango mpya ya siasa Kenya, Afrika yetu ya Magharibi ama ya Mashariki na katika kontinenti letu la Afrika. We are setting a new standard for ourselves and for others that we are a mature democracy, that we can vote and go back to work the next day. That is the new standard of our democracy. And we are proud of it as the people of Kenya. Collectively, we are proud of it. And I want to ask all of us, and especially our competitors, let us maintain that new standard. Even as we wait for the decision of the court, let us be vigilant, let us be peaceful, and let us ensure that we move together and avoid conflict and avoid anything that can bring issues between the people of Kenya. In confidence, we have spoken a new language. Bribery, intimidation, blackmail did not sway the voters. Bribery, intimidation, blackmail did not sway IEBC. We are confident that blackmail, bribery, intimidation will not sway our courts.
Media, thank you, thank you.
Right Honorables present.